Ugonjwa huu fulani aliumwaga akafa, ni yeye kwa wakati wake, lakini hapa pita.
Ndio. Ndio.
Amina.
Mm.
Waliozani kwamba unakufa, ugonjwa utakuwa, hiyo kansa itakuwa, waambie sitakufa. Hii kansa inapita, ina njia, bado hujamaliza.
Amina. Ndio.
Hata kama umelala kitandani, mwambie nainuka kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Mama Matembele anakuacha na mtoto, umelala chali hapo kwenye kiroba na chupa la drip liko hapo, nikukute limeisha. Mtoto yuko kama huyo anavyocheza miguuni, hatoki aende mbali. Kwa hiyo ile kugaragara mwilini tutafanya mpaka ukome. Wakati anaongea hivyo, hali inazidi kwenda, kwa sababu hakuna kula. Yaani akiona chakula mimi naweza kulia kama mtoto. Nalia kabisa, napitishaje? Napiti huku kumesha. Anaambia wewe bwana, wamekaa kikao, dawa yako inatoka Afrika Kusini. Dawa yenyewe wakati huo 10,000, sasa hivi ni laki. Kwa hiyo kuna kidawa kimoja tu mle ndani, sijui cha mtu mmoja, sijui kwa kwaje alete 10,000. Ndio akanipa kachupa haka. Nacho kikadonda. Sasa nilichoanza ilivyoisha nikaanza kutafuta. Dar es Salaam nzima nilivuruga, sikuipata. Anakuambia kwa hali hiyo, amwambie sikiliza, sitakufa nitaishi. Kataa hiyo roho. Tena zuia kabisa ya kwamba kabisa kwa hapa nilipo hakuna wa kutulia, hakuna wa kushushwa, nitainuka. Nateseka vile. Kundi la watu 18 wako nyuma. Wanasubiri ufe. Yaani wanaandaa sherehe, ukipiga tu chini po, wanainua na vinanda. Umeamkaje? Wanakuja na mke wake, umeamkaje? Hii hali hii kule kwetu, tunaambia wewe kule kwenu sio hapa. Sasa saizi babana. Ona sasa hivi. Yaani pumzi yenyewe.